Sauti niliyoisikia wanasema haya sasa kumekucha sasa. Walikimbia kwa namna hiyo, wakaenda kwenye barabara hii, wanarudi wanarudi. Baada ya hapo nikasikia sauti moja inayosema kwamba vijana anzeni kazi sasa. Baada ya hapo nikasikia milango inapigwa huku na huku, inapigwa milango, piga kona tu, wakaja kupita maeneo ya karibu kwangu kabisa. Nikaona kilikuwa ni kikosi cha watu si chini ya watu 20. Na baada ya hapo sasa ukawa ukimya. Silaha ya moto sikusikia, ila walivyokuwa wanasema na kutamka, wanasema ya kwamba vijana fanyeni kazi, mkiona mtu mniambie, nina risasi za kutosha.
Ila walikuwa wanasema tuue kabisa, tusiache mtu, tuna silaha za kutosha, tunataka tuue. Mama tukakaa tu, wengine wanakuja kutumulika nyumbani, wanapita hivi wanamulika.
Fanya kazi, tunafunga maduka saa 10 na saa 12, saa 1, saa 2 hadi saa 3 ikiwezekana, kwa sababu tuna imani kwamba kuna ulinzi. Na huo usiku inakuwa ni vigumu kubeba pesa ukaenda nazo wakati unajua dukani ni sehemu salama. Kwa hiyo tukimaliza kuuza, kufanya mauzo, kwa mfano mimi miamala yangu mwisho nilishasema kwamba inaishia saa 12 kamili jioni. Ikishafika saa 12 jioni, hela yote inafungwa kwenye drawer, inatunzwa, kwa maana kwamba najua kuna ulinzi.
Baadaye tulitoa taarifa polisi na polisi walifika eneo la tukio, na mpaka sasa hivi nasikia kuna vibanda kama 14 vilivyofanyiwa uhalifu, lakini vyote ni vya M-Pesa. Kwa hiyo pesa nyingi zimeibiwa. Mpaka sasa hivi tunaendelea kufanya hesabu ili kujua nani kaibiwa shilingi ngapi na nani kaibiwa shilingi ngapi, na baadaye tutatoa taarifa sahihi.